Shukran sana mtazamaji na karibu tena. Mahakama Kuu huko Embu imemhukumu Michael Muthini Mutunga kifungo cha miaka 30 gerezani kwa mauaji ya kasisi Michael Maingi wa kanisa Katoliki mnamo mwaka 2019. Muthini alikiri kumuua kasisi Maingi aliyekuwa akihudumu katika parokia ya Thatha kaunti ya Machakos tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2019. Mwili wa kasisi huyo ulipatikana ukiwa umezikwa kando ya mto Mashamba kaunti ndogo ya Mbeere huko Embu.
Michael Muthini Mutunga mwenye umri wa miaka 26 pamoja na washukiwa wenza wawili walikuwa wamefikishwa mbele ya Jaji Lucy Njuguna katika Mahakama Kuu ya Embu.
I don't understand this part, this other family, how is it coming?
Alikiri kumuua kasisi Michael Maingi aliyekuwa na umri wa miaka 43 miaka miwili iliyopita. Akitangaza hukumu hiyo ya miaka 30 gerezani, Jaji Njuguna alisema hakukuwa na sababu yoyote ya kutekeleza mauaji hayo ya kinyama. Alisema mshukiwa aliendelea kunufaika na mali ya marehemu kasisi huyo ikiwemo pesa na gari lake.
I find that the circumstances under which this offense was committed calls for a severe and deterrent sentence. I sentence the first accused person to serve 30 years in prison.
Akijitetea, Muthini alidai alimuua kasisi huyo kwa kumdhulumu kimapenzi. Kesi ya washukiwa wenza Kavinya Mwangangi na Solomon Mutava itatajwa tarehe 17 Novemba mwaka huu. Familia ya marehemu ilisema haki ilitendwa ingawaje walimpoteza mtu waliomtegemea akiacha pengo kubwa katika maisha yao.
I feel justice has been served for the last 2 years since the case started to date. It's not a long time, and we appreciate that the judiciary did not take long to make the point of judgment or the sentence given to him.
This is a matter which has lagged in the court for quite a while, and the decision, we respect the decision of the court. We respect it and we honor it. We have no problem with that.
Bentro Njue, Darubini.